Naitwa Baraka Blasio, ni muuzaji wa malimbichi. Changamoto ziko nyingi ikiwemo wizi pamoja na uharibikaji wa bidhaa. Unaweza ukanunua bidhaa kama hivi, mzigo unaleta mwingi, unaharibika. Unaharibika tena hasara tena bado tena unapata na wateja wenyewe ni wa shida. Na kuna nyani tena wanakuja tena na wenyewe ni waharibifu vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano serikali na sisi ikatuona wajasiriamali wa Rusumo huko wakatujengea hata soko, tukaweza na sisi angalau tukalinda biashara zetu.
Jina naitwa Rebeka Baraka, niko hapa sokoni kwenye soko la Rusumo. Na hizi changamoto tunayoipitia hapa sokoni, najua soko la Rusumo tulikuwa hatuna soko kuu, lakini walituletea soko wakazindua siku ya Ijumaa ndo likawa soko kuu. Lakini tangu siku wamezindua soko, kweli kwenye uzinduzi tuliona mauzo makubwa, tulipata hela, maana watu walikuwepo wengi sana. Lakini tangu wamezindua soko watu waliweka mgomo sana kupanda huko juu sokoni. Basi wakawa wanasema ni mbali, hawawezi kuja tusaidiye, kama jinsi walivyozindua kwamba kwa wiki angalau iwe mara moja siku ya Ijumaa. Basi tunaomba serikali tusaidie kwa hilo, wananchi wapate kuja siku ya Ijumaa, bidhaa zije kama sisi tunavyotoka hapa kwenda Boilo kurangua Kumbuga wapi. Basi na sisi tunaomba serikali tusaidie siku ya Ijumaa, soko liwepo, wananchi wapate kuwepo wa kutoka sehemu mbalimbali, na watakapokuja na sisi tutapata mauzo. Kitu kingine nachoomba tusaidie, maana tunapata hasara sana kuhusu nyani, zinakuja zinabeba banana, maandazi, ndizi, yaani unakuta kweli tunapata changamoto kubwa. Kwa hiyo nachoomba serikali na yenyewe tuangalie katika hilo.
Jina maarufu naitwa Mabaraka, ni mkazi wa Rusumo, soko la Nyakahanga. Changamoto kubwa ambayo tunayo, ujasiria wetu wa mali hauna mwamko wa biashara. Maoni yangu ambayo inayatoa serikalini, serikali kama walivyokubali wakatubeba wakatutoa chini wakatujengea soko hapa, wakatupa nafasi hifadhi za kufanyia hapo ujasiriamali wetu mdogo mdogo. Lakini ujasiriamali mdogo mdogo umekufa kwa sababu ya watu kutakuwa na mwamko. Sababu tangia tumefungua hatupati wateja, watu hawaji humu, watu kila sehemu kuna vigenge. Kuna watu ambao wanatembeza vichwani kwenye mabeseni, chini boda kuna watu wanavimeza vimejaa. Kuna sehemu panaitwa Migombani, huko ndo genge kubwa, ndo sehemu ya soko. Kwa sababu tulijaribu kulalamika, wakasema soko litakuwa linakuja kila siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa hakuna anayekanyaga hapo. Hiyo siku ikifika, wanafunga vitu vyao, wanalala ndani. Naomba halmashauri ya wilaya kata Rusumo, kama ni soko wanahimiza siku ya soko kabisa ya kuleta bidhaa, wangezuia kama kuna sehemu ya kumbuga waga soko limo mara mbili, hizo siku mbili wangeihamisha hiyo ya Alhamisi ikawa huko Rusumo, ili watu wapazoee, kwa sababu waliweka Ijumaa, Alhamisi waliona walienda soko la Alhamisi, Ijumaa tena watauza nini? Hawana vifaa vya kufanya nini, kuuza. Watu wanalala, vitu wanakuwa navyo wanalala navyo, wanafunga. Jumamosi wanafungua kuuza, wanamwaga, wanasema ni makazi yao. Kama nyanya wanapaswa wazimwage huko, kwa sababu tulipewa soko, wazilete wazimwage huko, wauzie huko, lakini wenyewe wanakataa, wanauzia migombani. Vitu vinaoza. Uwezi ukakopa mkopo ukasema nifanye nini, niweke vitu hela, tutafungwa, watoto wetu hawatasoma, tutateseka. Ndio maana hatuleti vitu, ndio maana hatutafuti mikopo, ndio maana tunashindwa, kwa sababu hamna mwamsho wa biashara. Genge ni nyingi, vichwani watu wanatembeza, mabaisikeli wanatembeza, ndizi wanatembeza kwenye mabaisikeli. Ukileta hapa ndizi mbili zinakaa zinakauka, kwa vile wameshauza wa mabaisikeli.
Kila kitu wanauza mabaisikeli, wanauza migombani. Tunaomba na maji ya soko. Choo mlitutengenezea nzuri sana ya kifahari, lakini hatuna maji. Na stendi iko hapa, wasafiri wanataka kuhifadhi kwenda chooni, lakini hamna maji, tunateseka. Tunaomba maji.